Nakuwaga nakwambia wewe una akili ya kutosha ndugu yangu. Poa. Twende zetu bwana, achana bwana.
Ungetuambia mapema ndugu yangu.
Ndugu yangu wewe.
Wewe kumetokea nini bro?
Sio mengi, naomba uende na Teddy. Nyingine baadaye.
Mtu uliyetutuma tumemkosa. Usijali.
Sawa. Bwana kusaka kabisa. Mimi ndio nilikuja kucheza. Nilipocheza nikapiga flash. Sasa wananisaka. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba unisaidie sana kwa sababu yaani msaada wangu ni wewe kwa sasa.
Sikia. Si umesema maisha yako hatarini?
Ndio.
Sasa unaonaje kunikabidhi hiyo flash? Maana kama watakuja wakute una flash, ina maana mimi nitakuwa nimeokoa maisha yako.
Sasa unasemaje nikupe flash mwanangu wakati unajua mchezo wangu ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu kupitia kiasi. Sasa nikupe flash ya nini bwana? Mimi nilikuja hapa kuomba msaada wewe, lakini naona msaada wenyewe hauwezi kunipa msaada. Kwa hiyo unajua kwanza flash kuna nini? Flash kuna bonge la milioni mengi mengi. Sasa nikupe flash nipeleke wapi?
Mimi ni rafiki yako bwana.
Sasa hata kama urafiki wenyewe ndio huo. Siwezi.
Ukinikabidhi hiyo flash utakuwa umeokoa maisha yako.
Hapana.
Mimi nakwambia ndugu yangu.
Acha maisha yote ni kama ndio hivyo. Sawa. Hello. Sasa ndugu yangu, mbona ninapompigia Teddy hapatikani? Vipi vikoje? Okay, basi nitumie sasa hivi. Okay, poa.
Wewe unaniachaje babu?
Flash imepatikana. Nishajua mtu ambaye anaye. Teddy yuko wapi?
Wewe nisaidie. Kuliko uniulize kuna nini ambacho kimetokea. Yaani haoni hata yangu.
Ninachokuuliza ni tofauti na ninachonijibu. Nakuuliza Teddy unanionyesha mambo ya mikono mikono. Sasa nini?
Kwani Teddy na maisha yangu kipi ambacho chenye thamani kubwa?
Basi kitokea nini basi mpaka wewe hivi? Na Teddy yuko wapi?
Mimi sielewi, yaani ulinipa Teddy kwa mtego. Unaona jinsi nilivyopigwa? Nimepigwa na wamempeleka.
Unaona sasa tatizo. Basi wamempeleka wapi?
Sijui.
Sasa ndugu yangu hapa nitamtoa wapi kwa nafikiri tena?
Halo.
Hey, hello.
Wendo Victor.
Yeah, ndo mimi.
Sawa, demu wako mimi ndo ninaye. Kama namhitaji leta flash.
Okay. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Hello?
Kwa hiyo naenda wapi bro?
Kuhusu.
Victor! Victor! Victor!
Kitu gani hicho unachotaka kuniambia?
Mwanangu, mimi nimefikia wakati mgumu. Lakini mwanangu, tumekaa muda mrefu, kuna kitu ambapo sijawahi kukwambia. Lakini wewe unafanya kazi gani mwanangu?
Baba, mimi sina kazi.
Lakini mwanangu, naona umetoka mchaka mchaka kama umevuruga huko, sijui ni sababu gani.
Na tu baba. Ila tu ungeniambia ulichoniitia ili nisikilize. Sawa.
Mwanangu, kipindi kilichopita mimi nilikuwa mcheza kamari. Mama yako amefariki ni sababu ya kamari. Hata ulemavu nilionao ni sababu ya kamari.
Victor! Victor! Mtoto naye
Ati nilikuwa nataka nimwagiza mwambie mama yake, hata mama yake simuelewi.
Baba! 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 Msaada! Baba nakufa! Baba! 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 Baba nakufa! Baba! Baba! Amuka baba! Baba! Baba amuka! Baba! Baba nakufa! Msaada! Baba! Baba! Baba amuka! Baba! Baba! Baba amuka! Baba! Baba amuka! Baba!
Baba, nimekuwa
Shuleni. Nafika hapa nachota, napika, nafagia kila kitu mimi peke yangu. Sasa hapana.
Hicho ndicho kinachokusumbua.
Baba, mimi nitarudi shuleni kwenu kuona.
Sasa tutafanyaje? Tunabaki wewe na
Mama aliondoka, wewe ndio umebaki. Nimebaki na wewe hapa, sasa nitafanya nini? Mimi ninachokiona baba, mimi nitarudi shuleni kwenu nimeshafunza.
Mimi nilikuwa naona mwanangu vumilie, maisha ndio hayo. Mwanangu, unajua shule ni muhimu kwako.
Sasa baba, nitafanya nini baba? Kazi zote hizi zote nazifanya mimi. Na wewe bado pale vile vile ni mgonjwa. Sasa nitafanya nini?
Basi kama muhimu ndio hayo, endesha hivi unavyotaka wewe, lakini shule ni kitu muhimu, kitakusaidia. Sawa, huko wewe unavyotaka.
Mimi naona sina mengine, acha tu niandae msosi.
Sema wewe mwanangu, watoto wameacha shule, nitafanyaje mimi?
Mimi naona umekaa kizembezembe mwanangu. Tulia kama mwanamke fulani. Unaona hii ngoma hii?
Kama ni matusi namna hiyo.
Hii ngoma nimeigonga. Sio kuniona na kasimu kadogo. Angalia ngoma sasa. Tulia kwanza nikwambie, angalia vizuri.
Tuangalie sasa.
Nimeigonga.
Sasa umegonga gongaje hivi mpaka unaipata kitu kama hivi, chuma kama hiki mwanangu?
Aha, swali zuri sana. Sasa sikiliza. Wewe ni rafiki yangu bana, siwezi nikapata vitu hapo wewe nikuweke pembeni.
Ndio maana nakupenda sana. Niambie tu.
Unaona bana? Kuna simu bana, hela zipo waziwazi hapo. Mwanangu usijali, mimi nitakupeleka. Usijali bana, wewe si ni mjeda wangu.
Poa tu.
Okay, tunaenda.
Maanake zinafanana.
Congratulations, man. Umeushindia.
Okay.
Nyingine tuendelee. Hela ya uchangaji nione, maana sio ni change change tu, afu nyewe mnakula mahela wenyewe hamtoi hata kidogo.
Sawa, nacheza kiasi kitaka kwa hizi bro.
Mwanangu, ile ni bahati. Ile ni bahati.
Poa basi, si maisha hiyo. Wewe unaniamini mimi ndio mimi.
Hawana kujua na bahati zako.
Nakwambia mimi mwenye bahati bwana.
Mwanangu hapana, ile ni issue ya bilioni. Mwanangu, unajua pale kuna flash ya mabilioni ambayo nilikuwa nachezea.
Okay. Nini?
Flash yenye mabilioni pale.
Ina maana ilikuwa pale pale.
Yaani kibaya tu ndio ni kwa sababu ndio yani nimeshindwa, yani sijui nisemeje.
Bila kabisa.
Hawezi kuila kwa sababu gani na wakati nakujua wewe na mabati yako mwanangu.
Sasa ulikuwa umebeti nini?
Nilikuwa nimebeti shendi na sana.
Bro, hapana. Acha mimi niondoke zangu.
Bro. Kuna pesa bana.
Sasa nitazaje hizo pesa?
Kambeti demu wako.
Ina maana kimbeti demu yote inakuwa sawa.
Ah, wewe sina kujua una mabati yako pale, najua utashinda.
Je, atakubali kweli?
Kwani wewe si mwanaume? Atakataje? Atakubali, wewe neno mwambie.
Ila sidhani.
Mwanangu, bahati isikupite, ule baba yako anauma ukamtibishe kule.
Neno ila una uhakika kwa kwenye ile flash kuna mabilioni?
Mabilioni kibao mwanangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi vile naona kama vile hakitawezekana hicho kitu.
Itawezekana.
Kwa ndugu yangu.
Haina.
Yaani Fresh.
Mwanangu, nimeona mwanangu wewe mtaalamu sana kwa kucheza. Sasa kwanza mimi naitwa Ali.
Okay, mimi kwa majina naitwa Victor. Yeah.
Mimi nimeelewa sana. Mimi napendaga sana watu ambao wanaona kama wangu unaona wewe ni mtaalamu sana kwa kucheza. So, ningependa tuwe karibu sana. Si unajua eh?
Mimi kwangu ni kitu kawaida sana.
Kweli?
Ya, mimi sina kofi kama wewe wa kukatalia mtu sijui na nini. Mimi kwa sawa tu, haina noma.
Haina noma babu, mimi nimekubali, nimeelewa sana.
Au poa. Basi ndugu yangu. Basi haina noma, baadaye tutaongea.
Haina noma basi. Lakini utekeleze hilo neno.
Hapo. Haina noma.
Nitie mambo mengi sana. Niko nataka uniambie kweli. Victor kwa sasa hivi anafanya kazi gani?
Lakini Teddy, Victor si mwanaume. Lazima atafute maisha, yeye anajua jinsi gani ya kujipiga piga ili apate hela. Na kitu kingine unajua babake anaumwa. Sasa angefanya nini? Sijui kazi anayofanya. Ila ni mwanaume, lazima ajipige pige ili apate.
Kaka, kwa sasa hivi mimi rafiki yako simuelewi kweli. Ingekuwa vizuri umshauri. Kwa sasa hivi anaingiza hela kubwa sana, ni sana.
Lakini Teddy, kuingiza hela kubwa sana sio tatizo. Yule ni mwanaume bana. Lazima atafute maisha. Teddy, Teddy. Teddy.
Na kitu nilikuwa napenda niongee na wewe kitu sana cha
Ongea bila shaka.
kwa siku ambazo zimepita.
Nimeshazoea.
Okay. Na kuna kitu unajua kuwa baba yangu ni mgonjwa sana. Na sina kitu kingine cha kufanya ili nimtibishe. Na nikaona kuna rafiki yangu alifika na mimi sema kutoa pesa. Nikaona ni muhimu sana nikiongea na wewe. Na nilimuuliza kuhusu hiyo kazi, akasema kuwa ni kazi ya kubeti na natakiwa nitoe mtu na sina mtu mwingine wa kutoa isipokuwa wewe ndio. Ya, ndio hivyo. Sijui naweza kusaidiaje sasa kama wewe.
Yaani unibeti mimi. Unifurahisha kweli. Unibeti mimi, unibeti.
Sio maana nitakuza kukuomba kwa sababu sina mtu mwingine wa karibu na sina mtu mwingine ambaye namuamini kama wewe.
Alafu unifurahisha kweli.
Baby, tafadhali nakuomba kweli.
Kwa taarifa yako baba, mimi unibeti siwezi. Kwa taarifa yako baba, si beti, nasikia.
Baby, hivi ndio unavyonifanyia kweli?
Niko tayari baby. Usilie.
Asante sana.
Usijali.
Twende.
Mchezo huu ukishindwa na mkini.
Haya, mimi kwangu ni kitu kawaida hicho.
Flash hapo. Naenda kuanza mchezo. Mimi kila siku nashinda mdogo wangu.
Bana.
Mimi kwangu ni kitu kawaida kwanza.
Huo ni mchezo bana. Inaonekana una bahati sana kijana.
Kawaida kwangu hiyo.
Lakini ujue sijafunua mimi.
Funua sasa tuone.
Hello. Vuta subiri. Sana na mimi.
Mpelekee Doni akupe Tedi. Mimi natafuta nataka niondoke.
Ya, alo. Mchizi anataka atoroke. Mchunge vizuri. Hapo.
What have you done? Kwa sasa ndio maana nimeelewa kwenye sigara wanaandika ni vibaya kutumia. Ila tunatumia.
I have told you before. There isn't another one who can help me. It's you only.
What am I supposed to help you? Umetoa flash. Hivi nadhani polisi iko imenitafuta mji mzima. Umeniuza. What is his name?
Victor.
Niwekee picha yake. Boys, I have gave you 24 hours. Hawa wamepatikana.
Wa, tulia, tulia, tulia hapo hapo, tulia. Ukikimbia na pasua ubongo, ukikimbia na pasua ubongo. Tulia hapo hapo. Tulia kabisa. Hivyo hivyo, tulia. Tulia kabisa.
Nisikilize ndugu yangu. Hebu naomba flash hiyo. Naomba flash hiyo, tutakuacha utaondoka. Tena tutakuacha kabisa utaondoka salama. Hebu leta flash hiyo.
Wa, tulia, tulia basi.
Usikimbie, usikimbie. Naomba geuka, geuka. Geuka kabisa, geuka, geuka. Geuka.
Awesome sense.
Ila anyway.
Tutampata. Najua sehemu ambayo anapeleka.
Okay, basi twende.
Usipokufa wewe hata mpenzi wako anafariki. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinauma duniani kama kumpoteza umpendaye. Boy, come on.
Victor. This is the last day for you.
Good job, my man. Asi, senge bana mtuendelee. Haina noma. Haya. Kesho basi angalie tuchelewe.
Ah, haina shida.
Unajua Teddy, mimi ni mara nyingi nakwambia tatizo langu lakini hautaki kunielewa. Mpaka nashindwa kusoma kwa sababu yako. Hivi unataka nikuelezeje mpaka uelewe maumivu ambayo ninayasikia? Nimeshakwambia kuwa sina mtu mwingine ambaye nimpenda zaidi yako. Wewe ndo wa kunituliza na kusababisha mimi niendelee kusoma. Kwa sababu bila wewe sio nitaendelea wapi? Naomba unifikirie. Na ufikirie neno nililokuambia.
Lakini Jimmy, hebu nikwambie, ninampenda rafiki yako. Tena ninampenda tu sana.
Sikiliza Teddy, mbona unataka kuniumiza hivi lakini? Unafikiria ni ukichaa ambao umenishika mpaka nije kukwambia kwa nakupenda, najua unapendana na rafiki yangu.
Mimi sikuumizi. Lazima mtu akwambie kaka sikupendi na sikupendi tu. Kulikoni ung'ang'anizie penzi.
Sawa, hapo nakuelewa.
Sina mengi ya kuongea sana, eti niongee ili nikwambie. Yaani mimi sikupendi tu.
Ah, sikiliza Teddy. Mimi nasikia maumivu juu yako.
Siwezi, ninampenda rafiki yako. Tena ninampenda sana tu.
Ya, nakuelewa.
Kulikoni ung'ang'anizie penzi?
Lakini Teddy, usingeamua kunifanyia hivi. Kwani rafiki yangu anakupa kitu gani ambacho mimi siwezi nikakupa? Naomba unielewe.
Itakusaidia vitu vingi kwenye maisha.
Mimi sitaki, nampea rafiki yako. Kwanza wewe unajua kama mimi ninapendana na rafiki yako. Tena unakuja kunichokoza kabisa. Huo ni urafiki ama ni unafiki tu? Sipendi. Na sitakupenda tu.
Lakini Teddy, kitu gani ambacho umeamua kunifanyia? Yaani umekubali kabisa nikae nikawa nimeteseka kwa sababu ya penzi lako. Kwa nini umeamua kunifanyia?
Mimi sipendi. Unakuwa siwezi. Please, mara moja tu.
Sikiliza.
Usipaniki.
Ayoge.
Kuliko ni umechukulia siku.
Yeah, sioni kwa mtu wako pale.
Si mtu wangu, si rafiki yako lakini.
Sasa rafiki ina maana gani? Mbona mimi na mkiwa pamoja nikaona siwezi kuingilia kwenye maongezi yenu.
Tulikuwa toka shule. Lakini uniamini kabisa. Babe. Uniamini?
Kwa nini nakuamini? Okay. Haina noma. Safi baby. Okay.
Victor. Wa Victor. Yaje bana, leo unanikoshea hivi rafiki yangu.
Ah, unajua ndugu yangu mawazo ni mengi nini? Unaongeaje sasa?
Victor, kuna neno ambalo nilikuwa nataka kuongea.
Neno gani?
Unajua naweza kusema ni siku nyingi zimepita wewe ukinikaushia. Yaani ukiniona unanipita tu hivyo hivyo kama hatuko marafiki. Ila sasa ni kweli naelewa. Na naelewa kwa nilikosea. Ila mapenzi ndio jinsi yalivyo. Nilikukosea ukiwa ni rafiki yangu.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuna kitu waga hatujui kwenye hapa duniani. Katika urafiki wa watu wawili au watatu wanaozidi, kitu ambacho kinatenganisha mtu na mtu mwingine sio kitu kingine, ni vitu hivi viwili, kuna mapenzi na pesa.
Ya, naelewa Victor, naelewa sana. Ila niliona kuwa nimekukosea ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Nishaviacha.
Ya, kwamba msamaha ni vizuri, lakini tusifanye makosa kwa kutarajia kuomba msamaha. Sio hapo naelewa. Nimekuelewa sana, lakini tuachane na hayo, hicho ni kitu kawaida tu na nishakiacha muda mrefu. Vipi, mbona leo
Shuleni bana. Kwa si nikwambia kuwa nimepata kazi ambayo inaniingizia bili. Kwa hiyo shule nishaacha.
ushaacha shule?
Ndio, nimepata kazi ambayo inaniingizia bili.
Kazi hiyo ni kazi gani mwanangu, ili naangalie kuwa na mimi naweza kupata pata kitu. Ni kazi gani?
Ni beti.
Ni beti. Okay. Kama ni kazi ya beti sawa tu, nimekuelewa, lakini nataka niwahi nyumbani. Si unajua baba ni mgonjwa. Kwa hiyo acha nifike nyumbani, tutaongea baadaye.
Haina noma basi, mimi nipo.
Sawa tu. Okay, wewe poa, ina noma, wewe baadaye baadaye.
Haina noma basi, tupo wote.
Ya, okay, poa.
Ila bana, mimi nishapata kazi ndio hivyo tena.
Ah, ina tutaliongea hilo baadaye.
Hapo.
Sawa.
Another day.
Good job, my man.
Boy. Boy.
Wow. Congratulations.
Yeah, man.
You.
Give us the flash, otherwise you die.
Naomba unifungulie ukweli.
Nyanyua.
What is the flash?
Hey, folks!
Nimepata bonge la dili. Sio fala fulani bana mazabu zabu pale. Kwa nataka nikamchezeshe chezeshe lazima nifanyie.
Ah, nafata tucheze.
Vipi mshua?
Mlishi. Hii. Haya zina mimi na kocha.
Ah, vipi?
Ah, sasa watoto hapo nyuma.
Unasikia?
Nimesema hivi. Sasa hizi hizi.
Nakuomba heshima iwepo, na kama heshima haitakuwepo, mimi utanijua ni nani. Kwa ni imani hapo tumeelewana.
Fresh.
Umemkosa?
Nimekosa. Basi utaendana naye bwana, unajua sehemu gani ya kupata.
Afande. Mtu ambaye alikuwa ana ile flash. Nimekuta ameuawa sasa hivi. Ndio afande.
Lazima nimeke kibingo sana. Lazima nitamweleze gari kali.
Tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Tulia. Tulia. Hakuna wanasikia. Lala chini, lala chini. Lala chini, sana lala chini. Lala chini. Lala chini. Ikiwezekana beba ardhi. Ikiwezekana chini. Beba ardhi. Chini. Naomba baki na sawa. Hakikisha asitoke mtu hapo. Hapo nimesikia kama kuna mpuzi wengine nimeanza.
We may not let you live. Mtatushtaki.
Tulia hapo. Naomba msimame, nyosha mikono. No, simama. Nanyosha mikono juu. Angalia kule, angalia nyuma, angalia mbele yangu. Pandisha mikono juu. Ah, naomba flash.
Sisi ni wanaume bwana, tungeelewana.
Unaongea nini? Hebu weka flash hapo mkononi. Fanya haraka. Tena mtulie ipo hivi. Yaani ukijaribu kwenda ujana na kupasua bongo. Nini unaongea?
Jinga wakubwa nyinyi. Haya, simama, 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 simama. Haya, simama. Simama, simama. Simama. Afu geuka. Songa. Songa. Si maboya, au sio bwana? Sasa kwa taarifa yenu nyie, lala chini, lazima mtafika popote pale ambapo tunatakiwa kuwafikisha. Afande, unatakiwa kuwa makini sana na watu.
Ndio afande.
Wanatuletea mauzauza hapa. Tulia. Alafu na nyie pita hii njia, ondoka.